Tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kuunganisha ile Sweatcoin application ambayo inakupa wewe uwezo wa kufanya mazoezi, kuhesabia hatua zako na kuconvert hatua kwenda kwenye Sweatcoin na Sweat Wallet. Sweat Wallet ni application hii hapa, Sweat Wallet, ambayo itakuwa inatunza zile coin zako baada ya kuwa umezipata kule kwenye mazoezi. Na kwenye hii wallet ndiko ambako unaweza ukazihamisha coin zako kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, aidha kwa kuuza au kununua kitu. Sasa tunakuja kwanza, nenda kwenye Play Store yako. Kwenye Play Store yako search Sweat Wallet, Sweat Wallet application whatever, hii hapa. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nisha install, imenambia open. So baada ya kufanya installation, njoo click open. Ukisha open, hapa chini imekuainishia mambo matatu kwamba wao ni Sweat Wallet, of course yes. Imekuainishia mambo matatu. La kwanza ni hili hapa, login with the Sweatcoin. La pili ni hili hapa la more option, na la tatu ni hili hapa la login with secret phrases. Kwa sababu wewe huna wallet, ndo nataka uanze kuunganisha. So the first option ni nzuri kwako. Kwa hiyo tuta login with Sweat Wallet. Itakuleta kwenye Sweatcoin application yako. Ikishakuleta huku itakuuliza kwamba opt into crypto, fanya maamuzi katika crypto. Kwa hiyo in order to access the Sweat Wallet you have to create a wallet account by opting into crypto. Kwa hiyo tuta click opt into crypto hapa. Yenyewe sasa ndo itaanza kutuelekeza what is going on there. Itakupa vimaneno vingi vingi sana hapo kwamba wao wamekuwa most widely headed token tangu mwezi wa tano mwaka 2023 in the world, just one year after launching, kwa sababu wamelaunch mwaka 2022. So nita click next, itaendelea kunielekeza kwamba the Lily crypto, so you can exchange, trade and send, earn and get rewards with the Sweats just like other crypto tokens, so you can even use it outside of our app. Kwamba unaweza ukafanya mabadilishano, ukauza, ukatuma au ukanufaika na kupata rewards kwa kutumia Sweat kama crypto tokens nyingine, lakini pia unaweza ukatuma au ukatumia nje ya hii wallet yao. Uta click next, itakuelekeza hapo kwamba after the launch now your first 5000 steps every day will create or mint one Sweat. Wanakushauri uanze sasa. Labda in short ni kwamba anyway, nitakuelekeza. So now uta decide ku opt in now. Uta click opt in now. Hizi ni hatua za msingi za kuzingatia kwamba let's get your token, confirm your email. Kwanza wanataka uthibitishe email yako ile ambayo umesajilia. Atakwambia accept the term, lakini pia una declare kwamba I confirm I am not from. Hawataki hii application yao itumike nchi zifuatazo. Labda ngoja tu click tuone. Wanakwambia hii application inatumika kwenye nchi zote kasoro Arabia, Cambodia, China, Crimea, Cuba, North Korea, Iran, Mauritania. Hizo nchi zilizotajwa hapo ni nchi ambazo wao kule hawajafanikiwa kuruhusu application yao kutumika, labda kwa sababu ya sheria mbalimbali.
Ambazo wao wameclaim it's because of jurisdictions in which token sale is restricted in any form under the local laws. Kwa hiyo hakikisha una declare kwamba wewe hautoki kwenye hizi nchi tajwa. Kwa hiyo uta accept kama kawaida. Yani hapa itakwambia send me a code. Send me a code. Nitakliki send me a code. Then itakunotify kwamba save this email. The email we sent you contains a link to recover your wallet. So if you lose it, you will not be able to recover your Sweat Wallet or your Sweat tokens. Kwa ni kitu cha msingi, email ambayo utaipokea hapa leo ni email ambayo ime contain maneno ya siri ya kuingilia kwenye hii Sweat Wallet yako, na ikiwa utapoteza yale maneno ya siri, basi hautakuwa na uwezo tena wa kuipata hiyo wallet yako pamoja na rasilimali ambazo ziko mle ndani. Kwa hiyo tutakliki I understand. Itataka kunipa notification hapa nitumie zile confirmation code ambazo nitatumiwa kule ndani ya hizi dakika kadhaa, nadhani watanitumia. Yeah. So the best option, wacha turudi twende kwa email kwenye account yangu mahususi. Ni hapa account yangu mahususi. Anakwambia nimepata notification ya email mbili. Ya kwanza ilikuwa ni hapa saa 11 na dakika 11 nadhani wakati na join ya, alafu ya pili ikawa ni hii hapa saa 11 na dakika 50. Nadhani hii ndo wallet ambayo imecontain backup codes zangu. Kwa hiyo nitaingia kwenye hii email. Nitaingia kwenye hii email, nitazikuta activation code zangu ya hizi hapa, nitazikopi. Nikishazikopi nitarudi kwenye application yangu huku kuja kuconfirm. Nikisha confirm sasa inafunguka, inaniambia congratulations, your journey into crypto starts now. So it will take one day to learn more how you work. Sweat will start minting. After that, just keep working. So Sweat Wallet is live. Download the app now. Kama ulikuwa huna application, lakini sasa wewe uko nayo. So tuna open into Sweat. Okay, sawa. Sasa tuna open into Sweat. Kumbuka hata mara ya kwanza tulisema tuna option tatu. Ya kwanza ni login with your Sweatcoin, ya pili tumia more option, ya tatu ni login with phrases. Tusha login with Sweatcoin na tumeenda kupata zile backup code zetu. Maanake tumeshatengeneza sasa akaunti yetu ya Sweat Wallet. Baada ya kutengeneza inabidi tu login. So now chagua the second options ambayo ni more login option. Hapo itakupa hizi two options kwamba I have an activation email au unataka login without an activation email. Lakini kwa sababu tayari wewe unazo zile activation email zako, so uta opt kutumia I have an activation email. Anakupa maelekezo hapa, ni mambo ya msingi kuzingatia. Anakuambia kwamba find the email we sent you when opting into Sweat, then you check the email you normally use for Sweatcoin, then nenda ka copy ile email. Backup code, do not delete or share, nakupa hiyo alert. Lakini pia open the email. Ukishafungua email inaonekana hivi. I'm sure uliona inaonekana hivi, lakini mwisho wa siku utakuja kuplace pale kwenye login to your wallet. Uta click login into your wallet, then in case you miss it, here is the subject line again, important. Hiyo hapo maelekezo ya msingi. So now Tutatoka hapa tunaenda kule kwenye email yetu. Kwenye email yetu hapa, kama unakumbuka email yetu sisi ilikuwa ni hii hapa ambayo tutumia nikachukua.
Okay, kwa hiyo sasa ukishafika kwenye email yako ukifungua utaona inaonekana hivi kama alivyoelekeza pale kwamba the alert ya kwanza inasema important Sweat Wallet backup code, do not delete or share. Kwa hiyo ni swala la msingi kwa sababu hii ukimtumia mtu anaweza aka access account yako na ukifuta unaweza ukapata shida kuirecover account yako. Kwa hiyo ni muhimu email hii ikatunzwa vizuri sana. So nashuka chini, kama unakumbuka kuna wakati tuli activate Sweatcoin yetu wallet baada ya kulinki na tuli activate Sweat Wallet yetu baada ya kulinki na Sweatcoin application. Kodi ambazo nilitumia ni hizo hapo, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba baada ya kuactivate utaweza kuja kwenda kulogin kwenye wallet yako kutokea huku kwenye email, na haya hapa ndiyo maneno yanayokuambia login, na hapa ndipo ilipo login link au login codes ya kukupeleka mpaka kwenye wallet yako. Na hata baada labda ya kupoteza simu, labda ile application kufutika bahati mbaya, ukija kwenye hii email unaweza uka login tena kwenye wallet yako ile ile ambayo umeifungua na ambayo umeilink na Sweatcoin application kupitia haka ka icon ka login. Kwa sasa naenda ku login hapa. Na login hapa. Nikishafanya hivyo, kuna icon kingine haka hapa, baada ya kusoma maelekezo na kaona haka hako ndo ka muhimu. Sasa naenda ku login hapo tena, nitaikuza, nita login. Ehe, simu yangu nimeactivate face unlock. So hapa unaweza ukaona sasa nimefanikiwa ku login, ila nadhani wakati wewe unaanza itaanza kukupa zile alert za welcome, welcome, welcome. Kwa mpaka kufika hapa manake sasa nimefanikiwa ku login kwenye wallet yangu.